Unataka cha uvunguni?
Haba na haba
Mzee Kapopo, unamfahamu vizuri mamangu.
Ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno.
Hivi wewe? Hivi unileta huku tuje tulale? Yaani mwanaume mzima, yaani usiku mzima hujanifanyia chochote, yaani hata kunigusa. Yaani limelala na koroma tu karrrr, kama gari lipo mlimani. Hivi wewe, kwa nini una matatizo eh?
Kwani shida yako wewe ni nini? Shida yako si hela. Kama shida yako hela, twende ukachukue hela basi.
Sawa, shida pesa. Lakini kuna mambo mengine huwezi ukajua, huenda nilikuwa na ukoko. Unashinda kujiongeza wewe.
Sikia, chukua pochi lako hapo twende ukachukue hela.
Yaani bwana mganga, mimi nimekuja hapa na shida hiyo, shida moja. Yaani kuna jibwana langu linanichanganya akili, yaani mimi mpaka nataka kujinyonga kisa yeye. Eti anataka ameniacha yani kabisa, mimi mpaka sielewi, anitaki kabisa.
Shida unazitaka mwenyewe. Ndo nakupa hizo. Wewe shida unazitaka mwenyewe. Mtoto mzuri kama wewe. Hilo libwana lako sijui linakusumbua, sijui linakuchanganya. La nini? Pesa anazo?
Ana hela wapi? Hana hata hela, lakini ndio mimi nishampenda.
Umeona shughuli? Unapenda vibovu wewe. Unapenda vibovu wewe. Mtu hela ana umempendea nini jamani? Eti siku hizi habari ya mjini ni maokoto. Zingatia maokoto, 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 maoko. Janaume alina hela tupa kule.
Sasa mganga unanichamba au unanisaidia? Mimi nimekuja hapa nataka unisaidie. Yaani ikiwezekana hata tumloge yule awe chizi. Yaani maana mimi hapa sielewi. Yaani mwanaume mimi kunifanyia vitendo kama hivi. Yaani sasa mimi mpaka nataka kujinyonga kwa ajili yake. Mimi nampenda mwenzako mganga.
Mama. Hivyo una akili wewe, unataka kujilonga kwa sababu ya toto la mtu? Sikiliza sasa. Hilo jamaa achana nalo. Sawa? Sawa? Mimi mpishi nyumbani hakuna pale. Kwa hapo.
Alex, unaweza kuniambia umelala wapi? Na kwa nini unakuja asubuhi? Hivi ndio umefikia kiasi hicho? Yaani unanidharau mpaka unaamua kulala nje. Unaweza kuniambia umelala wapi Alex?
Sidhani kama huo ndio muda sahihi wa kuniuliza kwamba eti Alex nimelala wapi, nilikuwa wapi. Hauna mamlaka ya kuniuliza. Na huwezi ukaniuliza wewe kama nani.
Unasemaje Alex? Yaani mimi sina mamlaka leo ya kukuuliza wewe umelala wapi? Maanisha mimi sio mkeo. Aya, mwenye mamlaka ya kukuuliza wewe umelala wapi ni nani kama sio mimi? Lakini mbona unanidharau kiasi hicho lakini?
Mke. Unajua thamani ya mke? Unajua thamani ya mke vizuri? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke ambaye ulikosa aibu. Usingefanya upumbavu ambao wewe umeufanya. Ni ujinga na ni aibu.
Alex, mimi nimefanya upumbavu?
Gani? Yaani umerudi asubuhi afu unaniambia mimi nimefanya upumbavu.
Kwa hiyo Vai, unahitaji kupigana na mimi, si ndio? Hiyo kelele ambayo unazungumza nayo, tambua kwamba unazungumza na mtu ambaye haustahili kuzungumza hayo maneno yako tena.
Wewe bwana, hebu niachie mimi, niachie.
Wewe.
Niache. Niache huko. Yaani unarudi asubuhi afu mimi nisiongee. Kwa ulale huko, si ndio?
Unataka kusema nini? Eh? Ninapozungumza sitaki unitikie chochote. Mpumbavu mkubwa wewe.
Yaani wewe mganga naye mambo yako. Mimi naongea vitu vya serious, wewe tena unaingizia tena kwenye utani. Mimi nataka unisaidie ikiwezekana yule tumloge hata awe chizi. Watu wamzomee wamcheke tu, mimi nifurahi na roho yangu. Yaani haiwezekani kabisa.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Hilo jamaa achana nalo. Unioni au? Tunioni.
Chefu, kwa hiyo unanisaidia au?
Kwa hiyo unataka nikusaidie utaki?
Mimi nataka unisaidie.
Eh?
Ndio nataka unisaidie.
Sasa kwa nini unajifanya unanichamba chamba? Nitakuloga wewe unijui, nitakuloga. Eh? Muangalie alivyokaukiana. Kaukau sambusa. Eh? Eh? Hapa inabidi unitulize ili nikusaidie, inabidi unitulize. Yaani pige. Pige busu hapo, unataka utaki? Eh? Ah, tulia.
Ah ah. Sasa mganga jamani.
Sikiliza, nakusaidia. Huyo jamaa tunamloga. Tunamloga, kazi anaachie mimi, umenikosha. Eh, huyo jamaa tunamloga. Sawa, wewe unataka tumfanyaje? Sema.
Yaani mimi nataka umloge hata awe chizi. Angaike tu yani njiani mimi nilizike na roho yangu. Yaani maana haiwezekani mimi anifezeshe kama hivi. Mimi yani mtu nampenda afu anifanyie vitendo vya ajabu kama hivi. Mimi haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa bwana mganga.
Alex, unataka kufanya nini?
Kuna mipaka ya kuniingilia na kuna mipaka sio ya kuniingilia. Lakini mipaka hii ambayo niko nayo hapa sitaki uniingilie mzee wangu.
Nani aliyokuambia mwanamke anapigwa? Uume huo umeupata wapi? Jua kuwa mwanamke ni tunda la msimu, wewe unalidomasa, unamharibu mtoto wa watu. Utapata wapi bahati ya kupata mtoto mzuri kama huyo? Acha ujinga huo. Pumbavu.
Wepacha.
Eh.
Unafanya nini huko nyuma?
Mimi si mtegaji drums na mtambo wangu hapa, mashine inakamata channel zote za kule yani. Yaani ondoa shaka kuhusu na mimi. Kikitokea kitu kule huku ina sense. Naona koti lina sense getini.
Alafu nisikize nikwambie kitu kimoja wewe. Sawa? Kwenye kazi yangu ya kulinda nyumba yangu sihitaji uniambie mambo ya kipumbavu. Sawa? Nisikilize. Mimi natoka. Natoka. Sitaki mtu yoyote hapa ndani atoke. Hata baba yangu sitaki atoke mtu yoyote hapa ndani, kwa sababu naona kama watu wananizoea sana katika hii nyumba. Naona kuna michezo ambayo inaendelea, nashindwa kuielewa hiyo michezo. Hasa mimi ndo nimeamua. Sitaki umruhusu mtu yoyote atoke katika hii nyumba. Nadhani umenielewa.
Ndio boss.
Baby. Baby.
We nawe, yani umeniita alafu bado umejifunika mkofi wako utasema nyani ngwe.
Yaani lopoka. Nitakuzabua. Ushachoka kuona mwili huo sio? Utakuwa skeleton sio? Nimekuita hapa tujue tunafanyaje mazingira maokoto, yani chochote kitu, yani kidogo dogo kama jina lako. Maana ushakopesha sana, afu maugomvi shaingilia sana. Sielewi yani, afu natoa hela mimi yani. Za kiuni mwenyewe unajua kabisa za kiaunda. Afu tuende kama matozi yani.
Yaani wewe baby hapo unaongelea hela gani unafikiri? Sina hata hela. Yaani wewe mimi ukiniona kidogo mambo nimesimama barabarani huko, nimefanya kazi ya kugombana na watu na bishana na watu, unafikiri napenda? Sipendi. Hawajanilipa mpaka leo unavyoniona. Sina hata senti 5 hapo unavyoniona. Wewe ukiniona mimi nimesimamisha watu njiani, wewe unawatetea wewe? Au sio wewe? Unajifanya baba huruma, mfalme njozi. Si ndio wewe? Mimi sina hela.
Usi hela wewe. Unapenda kunitibua sana, nitakubamiza sasa.
Nimekuelewa. Sasa bosi, kingine hasipite mtu mwingine yoyote yule. Sasa bosi, sawa, mimi ndalinda nje getini. Je, ndani usalama upo? Mlinzi wa ndani Batista, usalama upo? Na kingine, ushakuona wapi kwamba kuwa ndege ananaswa na nyavu nyeupe? Eh? Tengeneza uzio makini umpate mbaya wako. Na kingine, labda nikutoe shaka na hofu. Kama unanikubali, kama ulivyokuwa unanikubali kipindi kile. Umeona? Mimi nakuhakikishia ulinzi hapa
Zingatia nilichokuelekeza.
Force za akiba zako au za mimi sijui akiba zako naika wapi wewe.
Asa baby, mimi mpaka leo watu hawajanilipa hela zangu. Wanakopa tu kulipa hela wagumu. Mimi kila siku nikienda kuwadai wanafanya kazi ya kunizungusha. Unafikiri mimi hela napata saa ngapi sasa?
Kwa hiyo kwenye orodha yetu wa kwanza ni yule. Usio unaunga masela afu dakika mwisho mimi unaishi kiugumu ugumu tu sili wala nini, afu nakuuliza kila siku mafao yako wapi, unaniambia hamna hamna, hatupiki leo tunalala hivyo hivyo. Si unajua mimi na force uje kubishi ubishi. Kama wa kwanza ni yule tumtimbie. Afu tunafuata na wengine, tunafuata na wengine, tunafuata, tunaleta daftari kabisa la orodha hapa. Tujue kabisa nani tunamdai nani tunamdai. Oya, tuondoka na TV, radio, yani tukiingia kwa kila nyumba ni tupate mafao. Mke wangu wanagandisha sana, ni miezi mizima ni tunadai wao. Tondoke. Tondoke.
Sawa sawa.
Ah, wewe yule boy.
Oi oi oi.
Vipi familia?
Naona ile ile.
Emsemelea hapo mwanangu. Kama kawa kabisa karibu.
Kaa kwanza chini. Vipi sasa, mbona unaanza kubadilika sura mwanangu?
Mwanangu umemtoa wapi?
Ah, acha mambo yako, mtoto wa kike. Shemeji, si unajua shemeji mwanangu au? Umeshamsahau sasa hivi.
Kwa mwanangu mimi nisikilize. Udem mimi nilishamfukuza na nikamwambia simtaki. Wewe unamletaje hapa ndani mwanangu?
Acha mambo yako mwanangu. Unajua mtoto akina Jux, akina Diamond unamuelewa sana huyo.
Mwambie. Sio akina Jux mpaka akina Rayvanny.
Yaani watake tapeli kama hii?
Acha mambo yako mwanangu.
Wasikia mwanangu. Wewe na umefuata nini hapa? Si nishakufukuza hapa.
Tulia sawa mtoto.
Umekuja kufanyaje hapa? Hem, simama kwanza, simama. Simama. Unakuja unakaaje hapa?
Sawa. Utakuja kujilaumu hizi bahati unazozipoteza.
Sikiza mwanangu, Yuda wewe ni familia yangu. Nenda na udem. Mimi usitake tugombane mwanangu. Usitake tugombane mwanangu. Yaani mimi naye tutagombana kwa unaletea vitu kama hivi hapa mwanangu. Siwataki hapa ndani mwanangu, udem simtaki. Nenda mwanangu na udem.
Kwa hiyo unanifukuza mwanangu.
Nenda mwanangu, usitake tugombane babu.
Baridi. Baridi mimi naenda, lakini nakuelekeza utakuja kujilaumu. Ndio.
Wewe nao nenda huko unasimama unasimamia nini hapa? Wala fuck you. Aleteana gundu tu mda.
Oya mwanangu, wewe nimekukaribisha kama mwanangu. Ila alikuwa akija shamba shamba na weka kule, nimekuweka hapa kwa sababu wewe unaonekana jeshi kama mimi, ile mikazo unayo ile. Oi oi oi. 32 45 chekelea.
Sawa. Mganga bwana, mimi nina matatizo. Na matatizo hayo yapo kwenye familia yangu. Mimi na familia yangu tumekuwa ni watu ambao hatuna amani kabisa katika ile nyumba. Yaani nyumba yangu mwenyewe, lakini mpaka nashindwa kuitamani nyumba yangu mwenyewe. Alafu kinachoniumiza zaidi, mke wangu kuna tukio ambalo amelifanya Ambalo mpaka sasa hivi linanifanya akili yangu yote na kuwa iko sawa muda wote. Sawa. Mke wangu mimi ni mjamzito.
Hongera baba, hongera.
Lakini huo ujauzito sio wangu.
Eh bwana we. Wa nani?
Huo ujauzito ni wa babangu mzazi.
We bwana, we muongo, we muongo wewe. Hii. Haya baba, endelea kunipa.
Sasa mganga, mimi kitu ambacho nachokihitaji unifanyie ni kitu kimoja. Mimi nahitaji ule ujauzito utoke katika lile tumbo la mke wangu.
Yaani mwanangu mimi nilikuwa nakuona jeshi, kumbe sio jeshi wala nini mwanangu. Wewe jana mke lako linakuja na mimba, mimba ya baba yako, hapo hapo unakaa nalo, unakuja mimi nikusaidia kutoa mimba kweli? Sikiliza mwanangu, hilo ulikuwa unalikandamiza gumi moja tu. Mngumi huo mmoja, mimba kule. Ilikuwa kuna kuhangaika tena hapo. Eh? Ungekuja kufanya nini huku? Kandamiza mgumi mmoja tu, mimba kule, waya.
Sasa mganga, mimi nahitaji nijue kwamba je, unaweza kunisaidia au vipi?
Kwa sababu ushakuja, utoki hivi hivi hapa baba. Lazima nikusaidie.
Penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba nampenda ba